Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Jumatano. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya wema wa Mungu kadiri ya neema alizotujalia kwa tunu, fadhila, vipaji na talanta mbalimbali ambazo kila mmoja wetu anazo. Somo letu leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 19 aya 11 hadi aya ya 28. Karibuni tusikilize somo la Injili. Makutano waliposikia, Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu. Na wao walihifadhi ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata itakaporudi. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kufuata na kusema, hatumtaki huyu autawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo ndogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisiyoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, mbali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Kila aliye na kitu atapewa, mbali yule asiye na kitu atanyang'anywa na kupewa alicho nacho, atanyang'anywa hata alicho nacho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uaminifu na utendaji ni mambo ya msingi.
ambayo tunayoyahitaji katika maisha yetu. Na endapo wewe binafsi hutakuwa mwaminifu kwako, hautakuwa mwaminifu kwa wenzio pia, na bila shaka kwa Mungu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenza wa yote. Namna watumwa walivyogawiwa mafungu, baadhi yao wakazidisha na kuleta faida na kuongezewa majukumu kwa wema walioutenda, na wengine kuhifadhi mafungu kama vile walivyopewa na Bwana wao. Vivyo hivyo, hii inatuletea picha au taswira jinsi maisha yetu ya leo yalivyo. Kila mmoja wetu ambaye ni Mkristo mbatizwa ana tunu, fadhila, karama, kipaji na talanta mbalimbali. Je, unatumiaje karama au talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekuzawadia? Unaitumia kwa manufaa yako mwenyewe au unaitumia kwa manufaa ya wengine wote, ambalo ndilo kusudio la Bwana wetu Yesu Kristo? Au umefukia kama alivyofanya yule mtumwa wa tatu katika somo la Injili? Hivi haitakuwa kinyume kadiri ya maisha yetu yalivyo. Kama tulivyosikia katika somo la Injili, vivyo hivyo nasi wakati wa mwisho itakuwa vivyo hivyo. Kadiri ulivyotumia talanta yako, kadiri ulivyotumia tunu ambayo Mungu amekuzawadia, vivyo hivyo itakuwa na itakutokea wewe mwenyewe, kama uliitumia kwa mastahili ya wengine, ama uliitumia kwa mastahili ya wote, ama uliifukia. Wapendwa, tuzitumie talanta tulizotunukiwa na Mungu kwa uaminifu, tuzidishe kwa manufaa ya wote, ili zitusaidie kuufikia na kuurithi ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Ndolo Nicodemus Mutisia wa Jimbo Katoliki la Machakos. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.